Guys, niko na Angel, mmoja wa wanafunzi wetu, nitazungumza naye hapa. Angel, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Iliwezekanaje wewe kutoka Mwanza mpaka kuja kujifunza hapa kwetu Dar es Salaam?
Mimi hapa kweli nimetokea Mwanza na nilivutiwa kuja hapa kwa sababu kwanza ni wito wangu mimi, yani napenda haya mambo nayapenda, napenda kompyuta na nina imani kwamba hivi vitu vina faida kubwa. Huwezi ukalala njaa kwa siku hata kama hamna wateja, lazima tu huwezi ukalala njaa. Kwa hiyo mimi hapa nimewafuatilia na nina kama muda wa miezi 8 nawafuatilia. Imenipa ugumu, yani imenipa muda mrefu kuwafuatilia hadi kufikia wakati wa miezi 8 kwa sababu nimefuatilia watu mbalimbali, lakini nikaona mafundisho yao ni tofauti tofauti. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Enoch, akaniambia kuna watu wapo Dar es Salaam wana mafunzo mazuri ya kuhusiana na graphics. Nikamwambia haitakuwa ambayo ukiniunganisha. Akaniunganisha, baada ya kuniunganisha nikaendelea kufuatilia video zenu, mafundisho yenu mle, nikajaribu na kucompare na wengine. Nikaona ya kwenu kidogo yana, yani sijajua ilikuwaje, lakini nikavutiwa tu na Joel Media.
So ni wiki ya tatu sasa hivi, una nini cha kusema? Kwa maana unaonaje program zinavyoenda na kile ambacho umejifunza?
Kwa upande wa wakati sasa hivi na wiki 3 ndio. Nimekuja hapa mwezi wa pili, lakini wakati nakuja hapa kusema kweli, pamoja na kwamba napenda na yani napenda hii kazi, lakini niliona kuna ugumu. Sikukata tamaa, niliendelea kusoma na kupambana hivyo mdogo mdogo, lakini sasa hivi kwa kweli uniambii kitu. Naweza kufanya, yani napenda kwanza, nafanya kitu, yani mwenyewe nafanya afu najiamini, nafanya na navutiwa nacho kweli napenda, yani nafanya kitu tofauti na mwanzo.
Ni maeneo gani au ni wakati gani au wakati unajifunza nini uliona kama mambo mbona ni magumu na ukahisi kukata tamaa?
Kozi ya kwanza kabisa ilikuwa ni Adobe Photoshop. Hapo hapo ndo nilianzia kuwa ugumu. Lakini siku ya kwanza ilikuwa ngumu of course kweli, lakini siku ya pili na ya tatu nikaona kidogo wepesi. Nikaenda kozi nyingine ya Adobe Illustrator, nikaona tena ni nyepesi zaidi kuzidi hata nini Adobe. Lakini nilipomaliza na hii Adobe Illustrator nimeona zote tena ni affordable, yani naziweza. Nikaendelea tena so muda hapa nimesoma mockup, yani hapo ndo nimeona nimeweza kabisa. Labda tu hapo nilichobakiza sasa hivi ni mazoezi hivyo.
Okay, labda ambacho nataka kufahamu, ni wiki tatu of course, na unasema kuna vitu tumeshaanza kupata na wewe unaviona kabisa vinaendelea, na uzuri programu yetu hii inaenda kwa usimamizi wa muda wa miezi 6 zaidi. Unajiona utakuwa mbali kiasi gani mpaka tunamaliza miezi 6 ya usimamizi wa programu hii?
Kufikia miezi 6 kwa kweli na Mungu akiwa ananiongoza, naamini mimi nitakuwa professional. Naamini kwa hilo, kwa sababu hapa nilipo kwanza nina malengo yangu mwenyewe kwamba kabla ya miezi 6 haijafika niweze kutambulika sehemu mbalimbali, social media ziweze kunijua mimi ni graphics hivyo.
Umezungumza pia social media, moja ya kitu ambacho tumejifunza. Una nini cha kusema? Kwa sababu watu wengi wanaona tu mafunzo ya graphics, wengi wanaamini tu utaishia kujifunza graphics ukija hapa. Wewe ni kitu gani ambacho umeona ni cha tofauti hasa kwenye maarifa mengine ambayo umeyapata?
Upande wa social medias mimi kusema ukweli nilikuwa tunaona ni for refreshment, kwamba umemaliza umechoka labda kusoma huko, umefanya kazi zingine, unaenda una refresh maybe TikTok, Instagram, Facebook, lakini ndio ni moja ya burudani, lakini ni moja pia ya kusambaza biashara za watu. Hapo naweza nikasema kwamba ili mtu atambulike lazima aanze na social medias. Anajitambulisha mle na tuliona kwamba pale unatakiwa utambulike we nani, unaenda kwenye bio unaandika pale unafanya kitu gani, ili hata mtu anavyoona account yako anajua kabisa huyu ni Angel, anafanya kitu fulani na tunatakiwa tumfollow hivyo.
Kuna mtu mwingine, wewe by the way wewe ni msomi, una elimu yako ambayo umesoma, Na kuna watu wengine wako mtaani, amesoma kama wewe, lakini anajiona anakata tamaa, anajiona hakuna fursa, anajiona hana kazi. Na kuna watu wengine pia hawajasoma, kwa maana hawajafika level kubwa au hawajabahatika kwenda shule. Una nini cha kuambia kwa fursa ambazo umeziona unaweza kazigrab kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ujuzi huu wa graphics ambao umejifunza?
Upande wa hao watu, mi siwashauri wakate tamaa kwa sababu kwanza mi naweza nikatetea graphics, ndio na professional nyingine, lakini naweza nikaitetea sana graphics kwa sababu mwanzo nilianza kabisa kwamba graphics, yani vitu vya kutumia kompyuta huwezi ukalala njaa. Tukiingia kwenye uchumi huwezi ukalala njaa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu waliopo nyumbani waliokata tamaa ni vyema waje kusoma graphics au kitu kingine chochote. Graphics hawachagui kwamba mtu umesoma, mtu hujasoma, mtu una degree, hivyo hawachagui. Ni wewe bidii zako kuja kusoma, umekuja kusoma, kaza buti, pambana, baada ya hapo na uamini, kikubwa kwanza ni kuamini, kabla ya yote ni kuamini, unatakiwa uamini kwamba mimi naenda kusoma graphics. Baada ya kusoma graphics na uhakika nitatoboa kwenye graphics. Kuna watu of course wamesoma wana kozi zao nzuri tu na zinalipa, lakini mtu kaacha, amekuja kufuata nini graphics. Kwa hiyo naamini kabisa na ninawashauri kama mtu umekata tamaa upo nyumbani, fanya uje, graphics iko hapa Joel Media, karibuni.
Anyway, na kwa mtu ambaye labda hana imani, kwa sababu pia mitandao imeambatana na watu kufanya utapeli na kutokuwa wa kweli au kutangaza kitu ambacho hakina uhalisia. Yaani mtu matangazo anayoweka mtandaoni ni tembo, lakini matokeo ambayo utaenda kuyapata au mafunzo utakayoenda kupata ni sungura. Una nini cha kuambia kuhusiana na experience uliyopata hapa?
Ukizingatia hilo, mi ninachowashauri of course ni kweli watu, yani uaminifu umekuwa mdogo sana kwa watu. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, unatakiwa ufuatilie kwa muda mrefu. Kama mimi hapo nimekuambia nimefuatilia ndani ya miezi 8, almost mwaka. Kwa hiyo na mimi ninachowashauri, wanatakiwa wafuatilie, maanake tapeli hawezi akafanya kwa muda mrefu kiasi hiko. Na sio kwamba utakuwa unamfuatilia peke yake, lazima utakuwa unafuatilia watu mbalimbali, alafu unaangalia huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Mwisho wa siku utaona tofauti na utachagua sehemu sahihi ya kwenda.
Wow, kwa hiyo hapa ambacho natufundisha ni kwamba kwenye jambo lolote lile ambalo unataka kuamua, jambo lolote, lolote kubwa ambalo lina hatima ya maisha yako, jambo ambalo linaweza likabadilisha future yako wewe, unachotakiwa kufanya ni uwekeze kwenye research, ufuatilie na uweze kujua kwamba hichi kitu kweli kinafanya kazi, na kama hata kama ni kizuri, mapungufu yake ni yapi, upime na watu wengine, then baadaye uje na majibu ambayo yatakuwezesha wewe kuweza kufika pale ambapo unataka. Bila shaka yes, hilo ndio ulikuwa unalenga kusema. Sawa, mimi nimefurahi na I'm so happy, na mimi nakutabiria utakuwa na future nzuri, na kama ulivyosema unataka kwenye kipindi cha miezi kadhaa uwe bora, itakuwa hivyo. Fuata maelekezo ambayo umepata hapa, endelea kujifunza zaidi, usiishie hapa. Kuna watu wengine pia huko wanafundisha, unaweza kuendelea kuongeza maarifa pia. Social media zipo, kuna YouTube pamoja na sources zingine ambazo pia tumeelekezana hapa. Lakini pia kufanyia zaidi mazoezi yale ambayo tumejifunza hapa. Maybe kama una neno la mwisho kwa wale wanaotutazama.
Neno la mwisho naweza nikawashauri jamani. Mimi kwa upande wangu mimi sijakosea. Sijakosea kabisa, naona nipo sahihi. Kwa hiyo na mimi nawashauri kama una wito, kama una lengo labda la kuwa graphics, unakaribishwa Joel Media.
Okay, shukrani sana. Kama mlivyomsikia Angel anasema yeye hajakosea, ni wito wake na ni kitu ambacho anatamani. Na to be honest, mimi binafsi nilizungumza naye mara nyingi sana kabla hajaja hapa, nikiwa nikimuelewesha na akiniuliza maswali mengi sana. Na anachosema hapa ni kweli kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kufanya utafiti na kufuatilia kujua jambo. Kwa hiyo aliniuliza maswali mengi sana, na kwa sababu pia sisi tuko tayari kwa ajili ya kukusaidia wewe. To be honest, sio kila mtu anafiti kuingia kwenye program zetu. Ndio maana mtu unaweza ukauliza maswali tutakwambia ukweli. Mwisho wa siku wewe unaweza ukaamua, na wakati mwingine tunaweza tukakwambia hiki sio kitu chako sahihi. Kwa hiyo yeye alituuliza maswali mengi mara kwa mara, anapiga simu, mwalimu samahani, naomba nifahamu hiki, tunamfahamisha mpaka baadaye akafanya maamuzi ya kuja kutoka Mwanza kuja kujifunza hapa ofisini kwetu. So ikiwa na utapenda kujifunza au kujiunga na program zetu, kwenye maelezo ya hii video kuna namba zetu za simu, unaweza kututafuta na kuwasiliana nasi. Lakini kwenye hii channel pia kuna video nyingi sana, unaweza ukaendelea kutazama na kujifunza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza. Jina langu mimi ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Tukutane tena katika video inayofuata.